Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 9 2018. Leo tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu malaika wakuu, yaani malaika Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Kadiri ya Papa Gregory Mkuu anasema kwamba malaika kazi yao ni utume au utumishi. Na anaendelea kusema kwamba malaika ni wapelekwa au mabalozi wa Mungu kwetu sisi hapa duniani. Na malaika wanajulikana kwa majina ili kuonesha nguvu walionayo na kazi wazitendazo. Kumbe jina la malaika linaashiria kazi anayoitenda au nguvu anayokuwa nayo. Kwa mfano, kuna malaika wanaoleta habari toka kwa Mungu, wanaitwa malaika wakuu. Mfano, malaika Gabrieli ndiye alipeleka habari kwa mama Bikira Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu. Na ukiangalia maana ya majina ya malaika wakuu hawa ni kama ifuatavyo. Mikaeli, jina hili maana yake ni nani aliye sawa na Mungu. Malaika Gabrieli, jina Gabrieli maana yake ni nguvu ya Mungu. Na malaika Rafaeli, Rafaeli maana yake ni dawa ya Mungu. Hawa malaika ni walinzi wetu, na huwa tunasali pengine tukimwomba Mwenyezi Mungu watulinde na kadhalika. Tunapowakumbuka malaika hawa, tujue kwamba kila mmoja wetu ana malaika wake mlinzi, na tuwatumie malaika hawa ili wawe walinzi wetu, na tuzidi kutafakari kazi yao katika maisha yetu. Somo la leo la kwanza na la pili yanaongelea juu ya malaika. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10 na mstari wa 13 mpaka wa 14. Au somo lingine unaloweza ukasoma kupata habari za malaika ni Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 12. Lakini Injili ni ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 47 mpaka 51. Nikupe leo kazi ya kufanya nyumbani. Soma masomo hayo, uyatafakari na utaona malaika wanavyoongolewa. Watakatifu malaika walinzi wetu, mtuombee. Watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, mtuombee. Nikutakie neema na baraka kwa siku ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.